Mambo vipi mdau wangu wa nguvu, natumaini ni mzima na hujambo hapo ulipo. Aiza kama ukawa unaumwa vile vile, ni pole sana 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 sana. Sasa nimeamua kukuletea habari ya kuhusiana na Costa Tich bwana. Ni mwimbaji mziki wa pale South Africa. Yeye ni kijana ambaye akiwa na umri wa miaka 27 ndipo alipofariki dunia akiwa pale stejini vile vile. Sasa mimi kama wewe nikaamua ngoja kwanza nikujuze habari ambayo wewe bado hujaijua bwana. Vyombo vya habari vya pale South Africa bwana bado hawajatoa jibu rasmi kwamba Costa Tich alikuwepo ana tatizo gani ama amefariki kwa kitu gani. Marafiki zake wa karibu na watu wadau mbalimbali wamesema Costa Tich bwana alikuwepo anaumwa ugonjwa wa kifafa, au sio bwana? Sasa mimi nikaona si vema, ngoja kwanza nimpigie mtu mmoja ambaye alikuwepo pale South Africa, alikuwa anaitwa Abu Lukali. Na Abu Lukali bwana akanambia bwana, South Africa hapa bwana tumepata matukio makubwa mawili, kuondokewa na wasanii wakubwa wawili ambao walikuwepo kama mtu na rafiki yake hivi. Sasa na kweli mimi nikajaribu kufuatilizia posti zake nyingi sana katika mitandao ya kijamii, na kweli nilikutana na msanii ambaye hapa juzi alifariki dunia, au sio bwana? Sasa mimi nikahitaji kumuuliza zaidi Abu Lukali bwana, sasa hebu niambie Abu Lukali, hapo ulichokipata ni nini zaidi hapo South Africa? Ndipo aliponiambia kiukweli huyu mjamaa ama mwanamuziki wa miondoko ya kwaito hapa South Africa alikuwa anapendwa sana sana sana, na matamasha mengi ameyafanya hapa South Africa, na hata kuna wasanii ambao wanatoka huko Tanzania tuliwaona naye, na mimi nikathibitisha hilo kutokana nimeona katika nyimbo ya Mbosso na nimeona katika nyimbo za ya Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz bwana, msiba kama vile umemfika, japo ule msiba wa kwanza watu walikuwa wanatarajia yeye ndio atakuwa wa kwanza, kwa vile naye alifariki rafiki yake vile vile na mtu ambaye alifanya naye collab naye. Sasa mimi nikasema hili jambo mbona kama vile alikopoa sana, kwa nini Diamond Platnumz msiba huu ndio umuume sana kuliko hata ule msiba wa mwanzo? Nikajaribu kufuatilia kiumakini katika mitandao ya kijamii na kweli nikaikuta posti ya Diamond Platnumz akiwa kama vile ni mtu mwenye majonzi sana, na ameandika miujumbe mzito sana kuhusiana na kifo hicho. Na kweli Diamond Platnumz mpaka sasa hivi kama vile hayuko sawa sana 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 sana, na ndio maana na mimi nasema msiba bwana ama kifo ni fumbo zito ambalo binadamu huwezi kulitambua ama kulijua, au sio bwana? Sasa baada ya hapo nikahitaji kujua zaidi pale vyombo vya habari vya pale South Africa vinasemaje juu ya kifo hichi. Je, walishatoa habari kifo chake kimehusikana nini? Watu wengine bwana wakadau bwana, pale yule kijana amefariki, labda katika ile maiki walimwekea sumu kwa sababu alianguka kama mara mbili hivi. Alianguka mara ya kwanza kipindi anaimba na kusheki, akanyanyuka na akanyanyuka tena vile vile, akamshikilia kama mtu ambaye alikuwa naye pale stejini na akadondoka tena. Mimi nikaona ili jambo bwana niwafikishie wadau wangu wa nguvu ama marafiki zangu ambao mnanisikiliza kupitia jicho letu la udaku ama jicho letu la leo chemchemi za udaku, niwapenyezee hizi habari mupate kufahamu huyu bwana alikuwa anaumwa nini. Na ndipo hapo bwana tulipata habari za undani kabisa kwamba huyu mtu alikuwa na ugonjwa wa kifafa muda mrefu sana. Lakini je, yeye Costa Tich ni mzaliwa wa pale South Africa ama yeye ni raia wa South Africa ama la? Jibu limekuja kwamba mamake ndio South Africa, yeye mwenyewe ni Mleno hivi, babake ni Mleno. Na nikaona basi ni poa, acha mimi nikufikishia hizi habari alafu tuendelee kujuzana kipande hichi, na histori hii tutakuwa tunaendeleza mara kwa mara ili pale tunapopata habari za umakini kwamba kifo chake kimesababishwa na nini. Wananiita Abi Mastori katika 1 na 2 na 3 tunakanyagia kama hivi. Saluti sana kwako wewe mshabiki wangu ambaye uliokuwepo.